Sub Unit ambayo ilishinda timu ya Company ambao mabao 3-0 kwenye siku ya kwanza kabisa ya mashindano ya soka ya kamanda wa GSU katika uwanja wa chuo cha Embakasi B hapa mjini Nairobi. Mashindano hayo yamevutia timu 8 kutoka vitengo mbalimbali za GSU.
Suleiman Moito alifungia Headquarters Sub-Unit iliyo katika kundi bao la kwanza katika dakika ya 10 ya kipindi cha kwanza, huku Kevin Odiwuor akifunga bao la pili katika dakika 20 baadaye. Steven Jura alifunga bao la tatu katika dakika za mwisho ya kipindi cha pili na kuhakikishia timu hiyo ushindi huo. Kwingineko, Embakasi B Unit ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Victor Company katika mchuano wa kundi A. Moses Tulusi alifungia Victor Company kabla ya Joseph Sifuna kuwasawazishia wenyeji katika dakika 25 ya kipindi cha pili.
Game leo imekuwa poa. Tulianza on a low note ndo tukakuja kupatikana off guard na hiyo penalty, but after that tumejicompose tukakuja na hiyo comeback ya draw.
Indulge na vitu zingine, at least wengine unapata wameenda nje, but at least ikirudi ita keep askari busy, ile the youth in them itatoka. So hiyo mambo ya kutumia the other drugs nini, at least itatoka kwa askari.
Kwenye mechi nyingine, Quebec Company ilishinda Golf Sub Unit bao 1-0, huku November Company ikitoka sare ya bao 2-2 na Rec Sub Unit.
Wamekuwa na mpira mzuri, pia sisi tumestrike vizuri, tumeng'ang'ana. Hopefully we are team victor and as our name says, we are victorious.
Ile first half tulikuwa sawa, but second half watu wetu walichoka, being that maybe pia hatukuwa na wachezaji wengi wale tunaweza tegemea wa akiba, but all in all a draw si mbaya, tulikuwa kwao.
Madhumuni ya mashindano hayo ni kuwaunganisha maafisa wa polisi, kuhakikisha wako sawa kiafya na kuhakikisha hawana magonjwa ya kiakili ambayo yameongezeka humo nchini. Fainali ya mashindano hayo itachezwa siku ya Jumamosi katika makao makuu ya GSU Ruaraka. Sela Onyango, Darubini Michezo.